Okay. Bwana, according na alichoweza kukiandika Dulla Makabila pale kwenye ukurasa wake wa Instagram. So imenibudi kwamba na mimi nichukue hii story kwanza tuje kupiga hapa kwenye round up ya Fim Online. You feel me? Of course. Tunafahamu kwamba Dulla Makabila ameweza kutoa joint yake mpya. Ana track yake ukiachana na ile ngoma ya Madee ambayo bado ipo kwenye trend, lakini Dulla Makabila akaona mbona kama haitoshi hivi? Hebu acha nitoe goma jingine. Goma linaitwa something like Sokwe, you know? Sijajua idea ya Sokwe imetokea wapi na huyo Sokwe ni nani? Umeelewa bwana? So kuna ujumbe ameweza kuposti Dulla Makabila after kuposti ama kupandisha ngoma yake hii hapa ya Sokwe. Dulla Makabila tunafahamu kwamba hii ni ngoma ambayo amemshirikisha mwanetu kutokea pale nchini Kenya, na according na Dulla Makabila alichokiandika, anasema ya kwamba mimi ndo msanii pekee ambaye nimefanya kolabo ya kimataifa. Umeona bwana, yeye ndo msanii pekee pia ambaye ameufanya mziki wa singeli kufanya kwenda kimataifa. That true. Ni ukweli kabisa ni ambao haupingiki. Dulla Makabila kwa hichi acha tu jipe maua kwa sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo ni vigeni. Yes, naweza nikasema hivyo. Ni miongoni mwa vitu vigeni na shout out kwako kwa sababu mziki wa singeli sasa hivi kwamba unazidi kwenda viral, you know? Ehe. Na Kenya pale bwana, Kenya ukiona Wakenya paka wamechukua sauti ya Tanzania ujue kuna kitu wamekipenda. Yeah. Wakenya ni watu ambao wanapenda sana vitu vyao, alafu Wakenya na mambo fulani ya TZ kule wanaonekana kama tofauti tofauti. So Dulla Makabila new joint yake mpya ambayo amemshirikisha mwamba kutoka pale Kenya na tayari inafanya vizuri kwenye digital zote za uuzaji wa muziki ambapo Dulla Makabila anafanya business zake, katika zile digital platform zote. Hapa tunazungumzia Apple, yeah, tunazungumzia Boomplay, umeona bwana, Audiomack na platform zingine tofauti tofauti ambazo wasanii wa kibongo wanatumia kuhakikisha kwamba wanauza muziki wao. Okay, so ni good thing kwa Dulla Makabila, acha maua ajipe mwenyewe, kwa sababu wabongo kama tumejisaulisha hivi, yani kama tukumbuki kwamba Dulla Makabila hii ndio kolabo yake ya kwanza ya kimataifa, lakini pia ndio kolabo ya kwanza ya muziki wa singeli wa kimataifa, you feel me? So Dulla Makabila, shout out kwako. Na Dulla Makabila ni kitu ambacho mimi nakipenda kwake ni ubunifu. Unaweza ukachukua muda mrefu sana kusikiza ngoma za Dulla Makabila na usimuelewe. Of course ngoma ya Madee, watu wengi wanamuuliza kwamba Madee ni kweli umekutana na Madee? Madee amekupa kweli ya madini ambayo umekuja kutuambia kwenye ngoma yako hii? Of course, na hata ukienda kwenye ngoma ya Sokwe, Sokwe ni nani mzee? Yaani Sokwe, who is Sokwe? Mpaka sasa hivi unabaki kujiuliza ni nani, kwa sababu Dulla Makabila ni miongoni mwa wasanii ambao anapenda sana kuongelea zile personal issues za, yaani zile issue ambazo za mtu binafsi, umeona, yeye anaweza akazileta kwenye ngoma yake kwa mafumbo mafumbo. So it means kwamba tutajua kwamba huyu Sokwe ni nani. Kitu kingine ni creativity ambayo imetumika kwenye video ile. So ni miongoni mwa kitu ambacho nimekipenda, ubunifu mkubwa ambao umetumika katika video ya Sokwe. Ni miongoni mwa video ambayo kwangu mimi tangu Dulla Makabila aanze kufanya video, tangu aanze kufanya mziki, I believe kwangu mimi ngoma ya Sokwe ni miongoni mwa video ambayo amefanya kali sana Dulla Makabila. You know? Ni ngoma ambayo kali, idea ya video ni kali. Na maua tumpe yeye kwa sababu kwenye mziki wa singeli tumekubaliana kwamba yeye ndo mfalme, ingawa D Voice hataki kuelewa kabisa. Yaani D Voice utakao umkele umwambie Dulla Makabila ni king of singeli, hawezi akakuelewa kabisa. Of course, acha mziki uongee, acha mic ziwake moto. Cha kufanya sasa hivi usahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online ili uweze kupata taarifa zote muhimu za kiburudani. Mimi naitwa nani? Mimi naitwa Dim Swati Msafi. Shughuli za kutosha ziende kwa director ambaye anahakikisha kila siku kwenye round up ya Fim Online, Dim Swati Msafi na Shine. Basi huyo ni director Joe X ambaye anahakikisha kwamba hapa mbele mimi nang'aa kama hivi. You feel me? Okay, lakini pia usisahau kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zote za kiburudani kutoka ndani ya mipaka ya Mama Samia hapa Tanzania. Until next time, bye bye.